Vyama 13 vyenye usajili wa kudumu nchini Tanzania hii leo vimetoa tamko vikilaani maandamano yaliyopangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika taarifa, vyama hivyo vimeeleza sababu mbalimbali, huku vikitoa wito kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kusubiri mamlaka kufanya kazi yake. Wakati vyama hivyo vikijitokeza na kutoa tamko lao, kwa njia ya simu nimemkaribisha Dr. Wilbrod Slaa, na zaidi kutoka kwake nimetaka kusikia uzoefu wake. Tamko hili linaweza likawa na maana gani hasa katika kipindi ambapo baadhi ya vyama vya siasa vimekwisha kuonyesha msimamo wa kutaka kufanya maandamano?
Asante mwandishi. Mimi nadhani tatizo kubwa ni nyie vyombo vya habari, kwa sababu katika nchi yetu tumeacha utamaduni wa kufanya utafiti. Tunasikiliza kauli za watu bila kujua huyu ni nani. Tunaweka kauli zote kwenye mizania inayofanana. Lakini ndio maana katika nchi za wenzetu vyombo vya habari vinafanya utafiti, vinajua huyu mtu ana mrengo gani, vinajua yeye mwenyewe anasimamia nini, wanajua kwamba je, ni kweli chama serious au vipi. Ni siku mbili tu zilizopita nimetoa ndani, kama sikosei, ni kipindi cha Sauti ya Watanzania au The Tanganyikan, sikumbuke ni wapi nilitoa kauli. Lakini msingi ni nini? Msingi ni kwamba hivyo vyama 13, pekua daftari la msajili, ni vyama ambavyo vingi vina karibu miaka 30, lakini haina mtaa hata moja vinavyoongoza, havina kijiji hata kimoja nchi hii. Sasa vinamzungumzia nani? Vinapata wapi uhalali wa kutamka kwamba wao ni vyama vya siasa kwa sababu tu vimesajiliwa na msajili ambaye siku zote kazi yake ni kulinda CCM? Mungelikuwa mnafanya utafiti vyombo vya habari, mungeyapata hayo. Na kurudisha kwenye historia, nenda wakati wa Mobutu Sese Seko, ambaye wakati wake alianzisha na kuvitunza, sina neno bora zaidi hapo, kuvipatia ruzuku. Yeye alikuwa na vyama 2000 ambavyo vyote lengo lake ni kumuunga mkono Mobutu Sese Seko kwa kila kitu. Sasa nenda kwenye kumbukumbu yenu ya vyombo vya habari, tafuta press statements zote za hivyo vyama 13, alafu niambie walikuwa wanazungumza nini. Kwa kifupi, hawa ndio baada ya uchaguzi ulionyang'anywa kwa nguvu, ndio waliotoka hadharani wakasema uchaguzi ni huru na haki. Hapo kuna chama, hapo kuna chuo, kuna haki, kuna chama. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni kwamba hamfanyi utafiti. Kwa hiyo inapotoka mnafikiri vyama vyote vinaweza kuwekwa kwenye mizania inayofanana. Kuna vyama havistahili kuwa kwenye vitabu, kwenye listi au kwenye rejista ya vitabu vya msajili. Alitakiwa kuwa amevifuta zamani, miaka 20 na kitu iliyopita, kwa sababu ndio sheria inavyotaka. Vyama ambavyo havina uongozi katika ngazi ambayo za chini sana, hatuzungumzi ngazi za juu, za chini sana, havina uongozi. Sasa vinaongea kwa niaba ya nani? Nenda kwenye uchaguzi wa 2015, nenda uchaguzi wa 2020. Hivi vyama ndivyo vilivyotoka vikatoa kauli kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Mama alipounda ile task force iliyoendeshwa na profesa nani yule profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nenda kaangalie wale ndio waliotoka wakasema yale mapendekezo yote ni safi na ni halali. Yaani ndio mahali wanakotokea, ndio aina ya taarifa wanazotoa. Umewaona lini wakiwatetea Watanzania wanaoteswa? Leo taifa zima linalia, watu wanatekwa, watu wanauliwa. Umeshaona kauli yao popote? Uhalali wake ni nini kuja na hiyo kauli kama wakati watu wanateswa, kama kina Sativa iko open, lakini hawakutoka hadharani. Leo uhalali wao ni nini? Ndio maana tulipokuwa tunajadiliana kati sheria mpya za uchaguzi, wao ndio walitoka hadharani wakasema sheria hizi ni nzuri sana. Kwa mimi nadhani mrudi vyombo vya habari kwenye majukumu yenu ya msingi.
Mfanye utafiti kama wenzenu wa Ulaya. Mkishafanya utafiti mtajua kipi ni chama ambacho kinasimama kama chama cha siasa, kipi ni chama cha maslahi.
Dokta, umekaa kwenye siasa kwa muda mrefu na Watanzania wanakusikiliza kwa hivi sasa. Ni shughuli zipi ambazo unafikiri kwamba zinatakiwa ziweze kufanywa na vyama vya siasa katika mazingira ya mataifa yetu yanayoendelea ili shughuli hizo ziweze kuakisi moja kwa moja matarajio ya wananchi katika taifa husika?
Baba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijafutwa. Watanzania wote wanatakiwa kuwa na usalama wao. Hata IGP huwezi kumtazama kwa sababu kama sijakosea ibara ya 35 inasema hawa wengine wote ni wasaidizi. Mawaziri, IGP, DCI, wote ni wasaidizi na hawawezi kuulizwa kwa chochote isipokuwa rais mwenyewe. Hiyo ndio katiba tulionayo. Kwa hiyo anapolaumiwa Samia ni kwa sababu hakusikiliza ushauri. Tulikuwa tunamsaidia sisi. Mama, tupatie katiba nzuri, utakuwa umejilinda wenyewe, lakini umelinda Watanzania. Hizi lawama za sasa zisingepata.
Nini sasa ujumbe wako katika kipindi hiki ambapo tumeona kumekuwa na mvutano hasa na baadhi ya vyama kama hivi vikijitokeza na vyenyewe vikitoa kile ambacho kinaelezwa kuwa
Kuna hivi, ukiuliza hivyo vyama hivyo 13 moja moja orodhesha, alafu niambie vinamsaidia nani? Afadhali hata ndege wa anga anayeimba kwenye mti anasaidia Watanzania kwa sababu anawaburudisha. Hivyo vyama 13 vinamsaidia nani? Chadema imesema inaita maandamano unless rais amefanya 1, 2, 3. Ndio katiba inavyosema, wala hakuna aliende nje ya katiba. Sasa tufanye nini basi kama katiba hiyo hiyo ndio ameshikilia? Kwa hiyo na sisi tunashikilia pale pabaya ambapo panamfanya yeye awajibike. Serikali haiwezi kujichunguza. Mwaka 85 kama sijakosea, Benki Kuu ya Tanzania ilipoungua, tuliomba msaada Uingereza, wakaja Scotland Yard. Kwa hiyo kinachofanyika si kitu kipya.
Labda pengine vyama hivi vinahamasisha zaidi juu ya kuendelea kutunza amani ya taifa la Tanzania.
Mimi nakwambia inategemea unaongea vyama gani. Kuna vyama viko kisheria. Kwa mfano baraza la vyama. Baraza la vyama ni vile vyama ambavyo vimesajiliwa na kwa mujibu wa sheria hivyo vyama vimeundiwa sheria ya bunge. Kwa sababu vimeundiwa sheria ya bunge na hivyo vyama viko, mimi sina tatizo nao. Ambacho na ugomvi nayo ni kupewa hela za Watanzania, lakini angalau hao wametungiwa sheria ya bunge na wakifanya jambo ndani ya sheria ya bunge, mimi sina ugomvi. Lakini hivi vinavyojitokeza, naomba urudi kwenye historia, tafuta kila walipotoa taarifa, angalia 2015, 2020, wakati wa kuunda hizi sheria, ile tume ya nani yule profesa wa chuo kikuu niliyemtaja. Tazama vyote wanavyoongea sasa. Unaviita vyama vya siasa, ni vyama kwa sababu vimesajiliwa, lakini vyama vinakuwa vyama tu kwa sababu vilisajiliwa au vina objectives ambazo zinasaidia taifa.
Dokta, nashukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo.
Haya baba, asante.